Asifiwe.
Yes.
Jamani watoto, Bwana Yesu asifiwe jamani.
Children, praise the Lord.
Watoto.
Children,
Watoto.
children,
Watoto wa kanisa jamani. Nataka babu anguke. Watoto.
children,
Jamani watoto zamani. Nimekuja kuwasimulia simulizi moja.
real children. We have come just give you a story.
Ni ndogo lakini mtaipenda. Watoto mtaipenda?
It's a small story, but you like it. You like it?
Mtaipenda watoto?
Will you like our story?
Mtaipenda kweli?
You really like our story?
Watakaoipenda mtupungiane mikono.
If you like it, wave.
Haya, sawa. Tupungiane.
Wave your hands.
Sawa sawa.
It's okay, it's okay.
Stori yetu inatoka kitabu cha Mwanzo.
Our story is coming from the book of Genesis.
Jamani, nimesema kitabu cha nani?
Which book?
Kitabu gani?
Which book?
Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ngapi?
Is Genesis chapter 11.
Ukisoma ile sura ya 11 ukianzia ile fungu la kwanza kuna story moja nzuri sana.
If you read that verse from the first verse, it's very good.
Ile story inahusu watu waliokuwa wamepona.
The story there,
Watu gani?
those who were healed.
Nimesema watu gani?
Which people?
Watu gani watoto?
Which?
Waliokuwa wamepona kutoka kwenye gharika.
Those who are healed from the altar, from the Noah's ark, when they were healed.
Kutoka wapi jamani? Kwenye gharika ile ya Nuhu. Basi walivyopona wakawa wameogopa.
Now when they were survived, they were survived and therefore they were saved.
Wakawa wamefanyaje? Wameogopa. Wakasema sasa hii gharika itarudi tena.
They were saved now. Now they thought it will be back, this flood.
Halafu ikirudi tena sasa tutakuja tuuawe sisi sote.
So when it comes, the flood again will be destroyed, it destroy us.
Tutauawa. Kwa hiyo walichokifanya wakasema sasa katika ile fungu la 4, fungu la ngapi?
Now in verse 4 of chapter 11, which verse?
Fungu la ngapi? Fungu la 4. Wakasema na tujenge mnara mrefu.
Verse 4. Let's make a very tall tower, very tall,
Mrefu sana. Uende mpaka mbinguni. Mpaka wapi?
until it reaches the heaven.
Mpaka wapi?
Up to heaven.
Mbinguni. Alafu ukishafika pale mbinguni sasa sisi gharika ikija huku chini tutakuwa tunaenda tu juu.
When it reaches in heaven, so those who are below here will just go up.
Ikija chini tunaenda wapi?
Will go up to?
Ikija chini tunaenda wapi?
It comes down, we go.
Tunaenda mbinguni.
We go to heaven.
Tunaenda wapi? Basi wakajenga.
Then they built it.
Siku ya kwanza wakajenga tofali 10 na ngapi hapo nyingi kama 1000.
The first about 1,000 blocks.
Siku ya pili wakaongeza tena tofali nyingine zikaenda juu.
The second, they increased the blocks going above.
Siku ya tatu wakaongeza tena zikaenda juu.
Then they increased the blocks above.
Basi siku nyingine Mungu akaendelea kuangalia.
On the other day, God was just watching.
Akawatazama, akasema hapana.
Just watching. Then he said, no.
Hawa watu si tuliwaambia ya kwamba waishi,
We told these people just they have to live and disperse
watawanyike na wasambae katika dunia, lakini wenyewe wameamua kuishi sehemu moja.
and scatter in the entire world.
Mimi sikubali.
They have decided to live in one place. I can't agree.
Hiki kiburi chao sikikubali.
This arrogance, I cannot agree.
Huku kupinga kwao maagizo yangu mimi sikukubali.
Cannot agree with their disobedience.
Basi somo letu linasema
So, our lesson says,
kiburi kiburi
the arrogance, the pride
ni shimo la upotevu.
is the pit of the perdition.
Shimo la nini? Shimo la nini?
What pit? Perdition.
Hapo mwanzo Mungu aliumba watu wawili.
In the beginning, God created two people.
Walikuwa wakizungumza lugha moja, walikuwa wakiishi kwa upendo na walikuwa familia moja.
They were speaking one language. They were living lovely, one family.
Lakini baada tu ya gharika wakaitumia ile lugha moja
But after the flood, they spent that one language to disobey God's covenant.
kupingana na maagizo ya Mungu. Basi Mungu akasema kwa sababu naliwapa lugha moja,
And God said, so as long as I gave you one language,
basi hiyo zawadi nitawanyang'anya.
that gift I will take away from you.
Mungu akasema na tushuke tuwachafulie lugha.
And God said, go and destroy their language.
Sema tuwachafulie lugha.
Destroy their language.
Basi wakashuka,
And then they went down.
wakawatazama,
They behold them.
wakawachafulia lugha.
They destroyed their language.
Basi ile siku baada ya kujenga mnara umeshafika kwenye mawingu,
That day, and built their Up to the crowds.
Wameshakuwa na kiburi cha kutosha.
They have been arrogant enough.
Kukakucha asubuhi moja, baba akaamka akamsalimia mtoto wake,
One morning, the father greeted his son.
good morning.
Habari za asubuhi.
Mtoto akashangaa akasema, ha,
The child was surprised.
good morning,
Habari za asubuhi.
good morning.
Habari za asubuhi.
Mtoto akaondoka akaenda anasema good morning, akaenda akaambia mwenzake
The child went elsewhere saying, habari za asubuhi.
ati atakambwira ati good morning. Yule mtoto mwingine akashangaa tena, ati nini?
Another child was surprised. What is that?
Sasa kukawa hawaelewani.
So everyone misunderstood each other.
Wakatoka wakaenda kazini.
Then they went to their work.
Kufika kazini, mwingine akasema bonjour.
And their workplace, someone said, bonjour.
Wakashangaa, hey!
They were surprised.
Sasa badala ya kujenga wakabaki wanashangana, what is this talking?
What's that?
Hey, kana lukaramaki.
What is that? They are surprised.
Huyu anaongea nini?
What they are talking about?
Kila mtu anaongea lugha yake.
Everyone with his language now.
Wakaanza kutapatapa, wanatafutana, nani anaongea kama mimi?
And everyone is wandering here and there.
Nani anaongea kama mimi? Wakapatana Wajaluo,
Then the Luo agreed together.
wakakaa pembeni.
They sat together somewhere.
Wakawashangaa wa China,
Then there were Chinese somewhere.
hawa wanaongea nini?
What are they talking about?
Waarabu wakakaa pembeni, wakawashangaa Wakuria, hawa wanaongea nini?
The Arabs also, they stay somewhere aside. They surprised the courier. What are they speaking about?
Wasukuma wakakaa pembeni, wakawashangaa Wapare, hawa wanaongea nini?
The Sukuma, they set aside, praising the Separe. What are they speaking about?
Basi kila mtu akatawanyika akaenda kusikojulikana, na kila mtu akajitegemea.
So everyone went, dispersed and went his way. And everyone was dependent somewhere.
Kazi ikaishia pale, kwa sababu walikuwa na nini?
And the work was over. Well, because of their arrogance.
Kiburi. Walikuwa na nini? Sasa watoto wale ambao tuna kiburi sasa kule nyumbani kwetu, kiburi kitatupotezea lugha yetu.
Children, those who are very pride. Pride will destroy our language.
Kiburi kiliwapotezea watu wa Babeli lugha yao, kitatupotezea na sisi
Destroy their language in Babel, they will destroy us our language.
lugha yetu.
Our language.
Lugha yako ni nini? Lugha yetu ni upendo.
What's your language? So our language is love.
Lugha yetu ni nini?
What is it?
Ni upendo. Lugha yetu ni nini?
It is love. Our language is love.
Kama utakuwa na kiburi, utapoteza upendo wa mama kwako, utapoteza upendo wa baba kwako,
If you be arrogant, you will lose the love of the mom. You will lose the love to the daddy.
utapoteza upendo wa mjomba kwako, na utapoteza upendo wa rafiki kwako.
You will lose the love to the uncle. You will lose the love to your friend.
Nani anasema ya kwamba mimi sitaki kupoteza huo upendo?
You will love. Say, I don't want to lose that love.
Nani anasema sitaki kupoteza upendo? Anyoshe mkono juu.
I don't want to lose that love.
Basi tusimame tuombe.
Let's stand up and pray then.
Tusimame tuombe, Mungu atusaidie tusipoteze upendo.
I will raise and pray then.
Basi tuombe.
Let's pray.
Mwenyezi Mungu
Dear Almighty Heavenly Father,
mkuu uishiye mahali pa juu mbinguni,
you who lives in sacred place in heaven,
tunakuja mbele zako sisi watoto wadogo
come before you, we little children,
tukisema tunaomba usitupotezee lugha yetu.
saying that you may not lose our language.
Hatutakuwa na kiburi, tumesema
We'll never be arrogant again.
tutakuwa na upendo, sio kwetu peke yetu, hata na kwako Mungu wetu, na tutayatii yale yaliyo masharti yako, ili uendelee kutudumishia ule upendo wetu ambao ni lugha yetu.
We'll have a love, not to us, but unto thee, dear Lord. Will you obey all your rules so that you retain your love in us?
Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
This is what we pray in Jesus Christ our Lord. Amen.
Basi tukae watoto.
Sit down, children.
Asanteni sana.
May God bless you.
Amen.